Yaani huyo mtu ndemkuta humu ndani, yaani hata sijui ingekuwaje, kama ni kumhamisha au sijui ndemfanyaje, kutokana nimechoka na vitimbwi vyake. Mwezi umeisha, yani bado anaishi kiofa tu, mimi siishi kiofa hivyo. Yaani we mama, imekuwa vizuri sana kukukuta hapa nje ya geti langu.
Kulikoni?
Haujui kulikoni? Ukweli mimi nimeshachoshwa na vitimbwi vyako unavyonifanyia katika hii nyumba yangu humu ndani. Huu ni mwezi tena unaisha, kodi yangu ya nyumba umeshindwa kunipa. Wewe na hii nyumba unaona nimepata kirahisi rahisi tu, ni waje mje muje humu ndani muishi tu kizembezembe. Mimi ninachokihitaji ni kodi yangu ya nyumba.
Sina baba, nistahimilie.
Nitakustahimiliaje? Mwanzo ulipokuja hapo ulinipa miezi 6 cash. Sasa hivi tayari umemaliza miezi 6, mwezi huu hapo unaishia, unashindwa kunipa pesa yangu, alafu nikuvumilie tu. Sikia, hii nyumba sio nyumba ya kuishi wajane, sawa? Ndio maana nyumba zetu tunashindwa kuwakodisha wanawake wajane kwa usumbufu wenu ambao mlionao.
Sasa mimi mjane ndiyo sawa. Shida yako nikaishi wapi? Kaburini? Nitaishi hapa hapa pako, na kaburini sitakwenda ishi wala siku za aina yoyote. Umenifahamu? Kwa nyumba gani nayo ya kunisumbua akili yangu mie? Nitaishi humo humo mwako na sumi sikupi, usinifanye pumbavu mie. Ala,
We mama wewe, umekuwa na kiburi cha kuniongelesha maongezi ya juu kama hayo wakati nyumba yangu mimi mwenyewe.
Ndio maana yake. Nyumba gani katika nyumba? Sasa nyumba hiyo hicho sasa kufugia nyani tu.
Sasa nisikie, naweza kuwa ni nyani mama.
Mimi sio nyani, mimi ni binadamu. Usininyanyase kwa kibanda chako eti. Eti mjane mjane. Mjane gani? Kwani mjane hana haki?
Sikia mama, nikueleweshe, hakuna binadamu asokuwa na haki, ila nyinyi wajane muna shida sana kupitia nyumba za kukodi, na ndio maana mimi sikutaka niwakodishe wajane katika nyumba yangu kutokana na usumbufu wenu. Cha kufanya, nahitaji mwezi huu usiishie mwishoni, iwe tayari umeshanilipa pesa za kodi zangu ama pesa ya kodi yangu ya miezi 6, ndio mimi na wewe tutaondosha mzizi wa fitna.
Sasa nisikilize, ishi hapo hapo.
Nadhani umenielewa.
Humu ndo nitakamoishi mie. Umenielewa? Sitakwenda ishi makaburini hata siku moja. Tena hebu nipishe sawa, nitakutia kibao kimoja tuna nyumba yako mwenyewe.
Nadhani umeamka sio vizuri, ila mimi naenda katika harakati zangu. Nitakapokuja ndani ya hii nyumba kwa mara nyingine, usiponikabidhisha pesa za kodi yangu ya miezi 6, nitajua mimi cha kukifanya ndani ya hii nyumba.
Hebu nipishe, nenda huko, nenda.
Sawa, mimi naenda, mimi naenda. Wewe si mjuaji, wewe si unajua mengi maongezi. Mimi naenda, lakini nitakachokuja kukifanya, kila kitu chako nitakutolea ndani mwangu usiponilipa pesa yangu ya kodi, wewe mzee.
Sikiliza, nenda, nenda humu ndani mwako.